Habari, naitwa Mr. Mangula. Leo nataka tuangalie ramani ya nyumba ID 14862 ambayo inatoka katika mtandao wa makazi. Ni nyumba ya vyumba vitatu ambayo inatumia tofali 2915 kwenye kuta na tofali 1989 kwenye msingi pamoja na bati 70. Ni nyumba ambayo nzuri ya kupendeza, contemporary style kama inavyoonekana hapa. Inavutia, nzuri, inapendeza. Hizo ni veranda zake zilivyokaa. Unaweza ukaziangalia, imekaa style fulani ambayo ni nzuri. Ni nyumba ambayo ipo simple fulani kiaina, lakini ina ladha. Box style kwa wale watu ambao wanapenda box style, vijana aina mbalimbali. Unaweza ukajenga sehemu yoyote ile pale Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi, Gabon, sehemu yoyote ile pale ambayo Afrika, ukajenga nyumba na zikapendeza. Na kuna watu wengi ambao wameshajenga nyumba mbalimbali katika website yetu. Ukaziangalia kwenye website unaweza kuona nyumba mbalimbali ambazo zimeshajengwa. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ni nzuri. Unaweza kuangalia dirisha namna ambavyo linavutia, namna muunganiko wa dirisha, hizi veranda, namna ambazo zimekaa. Ni nyumba ambayo ni nzuri ya kufurahisha. Unaona hapa ni mbele, hii ni veranda ile ya mbele. Nguzo zake zilivyokaa ipo vizuri. Imekaa ina hii style ya veranda, ya hii style ya sebule kupanda juu, mtu ukiwa ndani unakuwa unapata ladha fulani ambayo kwamba wow, sebule yako inakuwa ina kimo kikubwa cha kutosha. Kwa hata wageni wako wakija na wewe ukiwa ndani unajisikia uko vizuri, uko huru zaidi. Sasa nyumba ramani yake imekaaje? Sasa ramani ya hii nyumba ilivyokaa kama tunavyoona hapa ni mbele. Ramani ya nyumba ilivyokaa imekaa namna hii. Hapa mbele ambapo ndiyo sehemu hii hapa. Sehemu hii ndiyo hapa. Kwa hiyo means hapa ni front veranda, hapa ni sebule, alafu hapa ni dining, then ukija hapa ni jiko, hapa ni store yake, alafu hapa ni veranda ya jikoni. Veranda ya jikoni ambayo ndio hii hapa unayoiona hii hapa. Hii yenye nguzo mbili hizi hapa ambayo ndio veranda hii hapa. Then ukija hapa kwenye corridor kuna chumba cha master ambapo kuna dressing room yake pale kubwa pamoja na sehemu ya kuogea au bafuni. Kwa chumba sehemu ya kuvalia, chumba sehemu ya kuvalia, dressing room pamoja na bafuni. Lakini hapa pia kuna kisehemu fulani kidogo kama cha kikabati unapokuwa unaingia kwenye chumba cha master. Then ukija hapa pia kuna chumba kingine cha kawaida single, pia kuna chumba kingine hapa cha kawaida single pamoja na choo pamoja na bafu la public. Kwa ni nyumba ambayo ina vyumba vitatu, chumba kimoja ni master ambacho kina dressing room yake ambayo ni hiki hapa, chumba cha pili, chumba cha tatu. Kwa nyumba nzuri kwa ajili ya familia yako. Hii nyumba tuende tukaangalie, tumeona ina hii nyumba tuangalie specifications zake kwanza ina ikoje ikoje. Tuende moja kwa moja kwenye vipimo. Viko vingi, lakini tuangalie moja kwa moja tu vipimo. Ina urefu wa mita 17 na upana wa mita 14 ambapo ina square mita 155. Kwa ni nyumba ambayo sio kwamba sio kubwa sana au sio ndogo sana, nyumba ambayo ni kubwa ya kawaida ambayo inatumia tofali 1989 kwenye msingi, tofali za inchi 6 za block, alafu na kwenye kuta tofali 2915 pamoja na bati 70 kwa ajili ya kupiga paa, bati za futi 10. Kwa ni nyumba ambayo ni nzuri, jenga kutumia fundi ambaye ni mzuri. Sasa tukija moja kwa moja kwenye kiwanja, kwa hii nyumba kiwanja chako kisipungue mita 21.5 urefu na mapana kisipungue mita 18.5 pamoja na ukubwa kisipungue square mita 3000, square mita 388. Lakini kama unataka upate kiwanja ambacho nyumba inakaa na wewe unafurahia nafasi ya kutosha zaidi, basi angalau kisipungue square mita 620. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ni nzuri, inahitaji kiwanja cha mita 21.5 kwa mita 18.5. Kwa hiyo zisipungue urefu usipungue mita 21.5 na upana usipungue mita 18.5. Twende moja kwa moja kuangalia makisio ya gharama ya ujenzi, vifaa plus ufundi. Je, nyumba inagharimu kiasi gani? Kumbuka nyumba imeandaliwa na Ramani za Nyumba Tanzania, ni wataalamu wa ramani za nyumba ambao wanaweza kuja kainua ramani katika website yetu popote pale ulipo, uwe Gabon, uwe Lesotho, uwe nje ya nchi, hata kama uwe ni diaspora ambao uko labda uko UK, uko Marekani, uko Canada, au ni mtu ambaye uko Nigeria, popote pale ukinunua moja kwa moja website yetu utalipia moja kwa moja hapa kwa njia ya mobile money kama M-Pesa, Tigo Pesa, MTN au Visa card, Mastercard au American Express na ukapata ramani yako. Sasa twende moja kwa moja kwenye cost estimate, gharama za ujenzi wa hii nyumba.
Hii nyumba msingi na gharimu ni dola 5,770 around, vifaa plus ufundi, ambayo dola 5,770 roughly ni sawasawa na Tanzania shillings 13, milioni 13, roughly milioni 13 msingi wako wa nyumba, au kama ni Ugandan shillings ni around milioni 20, au ni Rwanda franc ni milioni 5,600,000, au Ghana cedi ni 34,500, au Congo franc milioni 11, au Kenya shillings around 629,000. Kwa Mtanzania ni around milioni 13 plus or minus. Kumbuka haya ni makisio ya gharama. Na kwa mtu ambaye anajenga vizuri bila kuchakachua nyumba hiyo hiyo kama inavyoonekana. Sasa tumeona ni foundation ni dola 5,770. Unazibadilisha ziwe katika shilingi yako au currency yako ambayo unatumia kwenye nchi yako. Kwenye kuta ni around dola 3,760. Kwenye zege za linta pamoja na veranda dola 3,789. Kwenye roof kupiga kenchi, kupiga bati, kwenye nyumba zetu ambazo zinaficha bati pamoja na gata lake ni around dola 5,661. Kwa kujenga msingi, kuta, zege pamoja na paa, hapo unakuwa umeweza kujenga boma, umeweza kujenga boma la nyumba yako, umejenga structure bila finishing. Na boma ndio nyumba lenyewe na haitakiwi kukosewa wala kuchakachuliwa, sababu ndio imara ya nyumba. Rangi unaweza ukapaka rangi nyepesi, lakini baadaye uje ukatoa, ukaja ukarudia ukapaka rangi ambayo iko imara zaidi, au kwenye madirisha ukaweka madirisha ambayo yako ya nyavu, baadaye ukaja ukabadilisha kuweka madirisha ya aluminium. Lakini kwenye msingi, kuta, zege na paa, usikuchakachua hata kidogo, lazima ujenge kwa ubora. Bora ujenge polepole, lakini kwa ubora. Sasa hiyo pesa ambayo tumeiona hapo, je, ni jumla shilingi ngapi? Foundation, walling, concrete pamoja na roofing. Ni sawasawa na shilingi, ni sawasawa na dola 18,000. Sasa dola 18,000 ndizo ambazo utakuja kujenga boma lako, ambazo ni sawasawa na Tanzania shillings milioni 44. Kwa hiyo ukiwa na milioni 44 unaweza kujenga boma la nyumba vizuri kabisa kutumia fundi wako mzuri, bila kusimaanishi contractor fundi, lakini mzuri, lakini pia vifaa unakuwa mnao mwenyewe hardware. Hii ni gharama ya vifaa plus ufundi. Au kwa mtu ambaye Kenya ni sawasawa na milioni 2 Kenya shillings, au Nigeria naira, naira 7,800,000, South African rand 277,000, kwa Muganda ni milioni 67 Uganda shillings, au kwa mtu ambaye yuko Congo franc milioni 37. Kwa hiyo hii ni hela ambayo unahitaji kuweza kujenga boma la nyumba yako. Kwa yule mtu ambaye anajenga vizuri bila kuchakachua nyumba iwe kama inavyoonekana. Sasa hii hela unaweza ukakopa benki au ukatafuta mwenyewe, inategemea. Kwa hiyo mtu ambaye anakopa benki, tuashumu atalipa kwa muda wa miaka 20, labda kwa riba ya 14%. Basi mshahara wako usipungue dola 626, na kila mwezi utakuwa unakatwa dola 204, riba ya 14% kwa muda wa miaka 20. Kwa kila miaka 20 utakuwa unakatwa dola 208 kwenye mshahara wako ili uweze kulipa deni ulokopa la shilingi ngapi? La milioni, la dola 18,000 au milioni 44, not ya milioni 44 za Kitanzania, au hiyo milioni 44 sasa na dola alafu sasa na dola 18,980. Kwa utakuwa unakatwa shilingi ngapi? Shilingi utakuwa unakatwa dola 208, ambazo hizi kama tunavyoona ni sasa na shilingi ngapi? Ni sawa na hizo dola, mshahara wako usipungue 1,400,000, ambao kila mwezi utakuwa unakata 484,000 kwa Tanzanian shillings, au kwa Kenya shillings unaweza kuangalia mwenyewe hapa, mshahara wako usipungue 68,000 na kila mwezi utakuwa unakata 62,000 za Kikenya, shilingi za Kikenya. Lakini kuna wale watu wengine ambao wanasema no, mimi bwana ni mwekezaji, ninafanya biashara zangu. Unaweza ukaja hapo ukaangalia investment yako, labda unafanya unalima mpunga, unalima hata kwa muda wa misimu mitatu, basi itabidi kila msimu wewe unalima, kila msimu itabidi wewe unalima shilingi, wewe unalima ekari 30 kwa muda wa misimu mitatu. Kwa hiyo kila msimu faida yake utakuwa unapata, utakuwa unaipeleka kwenye nini? Kila msimu faida yake ambayo utakuwa unapata unaipeleka kwenye ujenzi. Kwa hiyo kwa ekari zako 30 kwa muda wa misimu mitatu utaweza kupata hii dola 18,000 au milioni 44 za Kitanzania. Au kwa mtu yule ambaye anafanya uwekezaji wa tuseme tuashumu labda analima Avocado, haya ni maparachichi, labda kwa muda wa misimu miwili. Kwa hiyo itabidi uwe na ekari 3 na ulime kwa misimu miwili. Kwa una msimu wa kwanza ekari 3, msimu wa pili ekari 3, then utaweza kupata hii dola 18,000. I mean dola 18,000. Au kwa mtu yule ambaye anaendesha bodaboda, una bodaboda zako, bodaboda zako kwa muda labda wa misimu mitatu, kila msimu inabidi uwe na bodaboda 6. Msimu wa kwanza bodaboda 6, wa pili bodaboda 6, wa tatu bodaboda 6. Faida yake ambayo utakuwa unapata unaweka kwenye ujenzi, utaweza kukamilisha kujenga boma la nyumba yako ambayo ni sasa shilingi ngapi? Ni sawa na hii dola 18,000 au ni sawa na kama tulivyoangalia hapa ni sawa na milioni ngapi? Tanzania shillings milioni 44. Kwa hiyo hiyo ni kwa yule mtu ambaye anafanya uwekezaji. Kwa unaweza kuangalia uwekezaji gani unataka kufanya. Sio lazima ukope, unaweza ukawekeza ukafanya biashara then ukuja ukapata hiyo hela. Sasa hiyo nyumba kama nilivyosema, unaweza kujenga sehemu yote ile Afrika. Uwe diaspora au ni mtu ambaye uko Afrika, Gabon, uko Nigeria, Sudan, Somalia, unaweza ukaipata ramani yako katika website yetu na ukailipia moja kwa moja na ukaiangalia na ukaipata ndani ya masaa 24. Kumbuka ni ramani ID 14862. Asante sana.